Tukio la maafa lilitukuta tarehe 3 mwezi wa 3 saa 7 usiku ndio nilipata taarifa kutoka kwa ndugu wa muuaji. Mume wa marehemu aliondoka, aliua mke wake akamaliza, akaondoka akaenda kwa mama yake kule Ngwanekoli, akaenda akatoa taarifa kule Ngwanekoli kwamba nimeua mke, nimemuulia jikoni na mimi nimesha kunywa sumu gramasoni, naomba mtu mmoja aondoke aende akaangalie nilichokiacha jikoni. Baba wa mjomba wa aliyeua akapiga simu kutoka Ngwanekoli akampigia Godi kijana wake kwamba fika jikoni kwa Marco angalia kuna nini. Godi alifika akakuta mwili wa marehemu tayari ameshauawa. Ndio Godi akachukua hatua kufika kwangu mimi kama balozi saa 7 kamili usiku, akaniamsha nikaamka, akatueleza tukio, nikamwambia mume wangu, tukaamka na mume wangu tukafika kweli jikoni. Tulipofungua tukakuta mwili umelazwa juu ya stuli mbili, amewekewa gogo begani.